Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Male. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu zao waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea. Licha ya kipindi hiki kuwaletea taarifa za watu waliopotea, pia wapo wanaokutwa katika maeneo mbalimbali ambao hawafahamu maeneo walipotoka.
Kwa jina naitwa Abdalla Hamadi Kawago, ni mkazi wa Dar es Salaam, Kimara Matangini. Nimemokota mtoto huyu kwa jina anaitwa Abdalla Hassan Idi. Baba yake anaitwa Hassan Idi, mama yake anaitwa Asha. Nimemokota mtoto huyu saa 4 usiku kwenye mazingira sio rafiki kwa upande wake, kwa sababu ukizingatia ni mtoto mdogo. Nikaonana mwelekeo, nikamuuliza maswali yafuatayo: umetokea wapi? Akaniambia mimi nimetokea kwa bibi kijijini. Hapa mjini unaishi na nani? Naishi na baba na mama. Nikamuuliza baba na mama wanaishi wapi? Akasema sipajui. Baada ya hapo mtoto akaanza kuniambia mimi kuna mtu ameniagiza kuku. Mtu ameniagiza kuku. Baada ya kufika katika kibanda cha kuuza kuku, ule mtu amenona kama mimi nachelewa, akafuata vitu vyake. Baada ya kufuata vitu vyake, nikakutana naye njiani, kisha akaniambia rudi nyumbani, ndipo mimi nikapotea. Kaka, naomba unisaidie unirudishe nyumbani. Kwa hatua ambayo nilichukua mimi ya haraka haraka ni kwenda naye kituoni Kimara Police Post. Mtoto kufika kituoni katoa maelezo yake, na mimi pia nikatoa maelezo yangu, nikaacha namba zangu za simu pale. Baada hapo polisi wakanikabidhi huyu mtoto, nikaenda naye nyumbani. Ilipofika saa 7 mchana, mtoto nikaenda naye msikitini, msikiti mkubwa wa Matangini Kimara pale shuleni. Kabila lake ni Mrangi huyu mtoto. Kwa anayemfahamu huyu mtoto, naomba apige simu namba 07 87 71 64 49.
Naitwa Abdalla Hassan Idi. Mama yangu anaitwa Asha Idi. Baba yangu Hassan Idi. Bibi yangu anaitwa Zuhura Idi. Marafiki zangu Aisam, Furo, Love.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia na watakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.